Wako na roho yako yote na moyo wako wote, alafu wazazi wako, alafu zikaenda mpaka 10 ya mwisho ikisema na usitamani mali ya mwenzio. Na Yesu akasema tu ya kwamba hizo zote nimeziweka in one bundle, ninaziweka katika upendo. Sema upendo. Na sheria za Musa 10 akaziingiza katika upendo. Upendo umeshinda watu. Watu wanaweza kuongea kuhusu upendo. I love you. I love you. People can talk about that. You know, I love you so much. I love you, my brother. I love you, my sister. I love you so much. Soni, hata nikikuona hata nakupenda. Sana. People can talk. Watu wanaweza kuongea kuhusu upendo kabisa. Mpaka ukaona yeye hata ukasema mtu ni kama ananipenda. Lakini katika mioyo ya watu wengi, kitu ambacho kimeshinda watu ni upendo. Sema upendo. Upendo umeshinda watu. Na ikiwa Mungu amekupatia neema ya kupenda, kila siku sema Bwana asante, kwa sababu tuna sababu ya kutopenda watu. Haleluya! Watu wametukosea mkituona hivi, watu wamefanya tabia mbaya sana, na tuna ruhusa ya kutopenda mtu. Tuna ruhusa kufunga mlango na mtu asikuje kwako, una hiyo ruhusa, kwa sababu watu wamekosea watu. Watu wamekaribisha mtu kwa nyumba yako, kumbe ni mwizi, anakuja anaangalia angalia, akakuja akakuibia. Watu wamekosea watu, mkiwaona hivi, watu wamefitini watu, unafunguka kwa mtu, unampea siri yako, anaenda kukutangaza. Watu wamekosea watu, tuna ruhusa ya kutopenda watu. Bwana asifiwe. Tuna ruhusa ya kuchukia watu, tuna ruhusa ya kudharau watu, tuna ruhusa kubwa sana. Nina ruhusa kubwa sana ya kudharau watu wanaitwa Wabukusu, nina ruhusa ya kuwadharau. Lakini unapokuwa katika upendo wa Bwana ndani mwako, anaongea vingine. Haleluya, anakufanya unamaanisha. Na katika huduma yetu tumesema ya kwamba Mungu atupatie neema ya kupenda. Haleluya. Mungu atupatie neema ya kupenda. Na kwa sababu ya hiyo kuna watu ambao upendo umewaguza, watu ambao labda pengine wangekuwa hai siku hii, ama pengine wangekuwa katika vitanda wamelala. Kwa sababu ya upendo ambao uko ndani mwetu, watu hawa wanatakikana wasimame hapa siku ya leo na wakatoa ushuhuda wao kwa kifupi tu. Bwana asifiwe. Wakikumbuka ya kwamba kilichowabariki hao sio mimi, kilichowabariki ni upendo wa Bwana. Haleluya. Ambao tunapofungua mioyo yetu, upendo huu unaingia ndani yetu na unatufanya tukaingia hasara kwa sababu yako. Haleluya. Upendo tu, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo kuna huyo mama anatoka Kinyoro, huyo mama ataamka akuje mbele na atoe ushuhuda kidogo. Alikuwa na kijana wake, yeye mwenyewe akuja aseme. Mama Jeremiah, kuja hapa mbio mbio, ili ni kanisa la watu kufanya haraka haraka, kwa sababu time hatuna. Haleluya. Na Jeremiah, kuja hapa.
Asante Mwokozi.
Haleluya. Dakika moja tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na furaha kubwa.
Nitapeleka hii video ng'ambo. She's so grateful.
Nikisimama hivi,
Standing before you.
Sijui ndasema nini.